Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر،
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah ambaye ametujalia mimi na wewe mpaka wakati huu tupo katika mgongo wa ardhi, tupo katika dunia, tuna hema na tunafanya ishtighali mbalimbali. Wapo ambao wana mitihani ya maradhi, wapo ambao wamepata ajali, wapo ambao wana shida mbalimbali za kisheria zimeweza kuwazuia, hawakuweza kufika katika nyumba za ibada kama hizi. Mimi na wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuweza kufika katika sehemu hii, kwa uchache shukrani tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tupo katika mgongo wa dunia, tunafanya mengi ambayo mengine ni sahihi na mengine siyo sahihi.
Lakini tuna muda maalum ambao tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuandika sisi wenyewe tukiwa katika matumbo ya mama zetu. Ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 8 sawa na mwaka 1445 Hijria, zimebaki siku 10 ama siku 11 kwa ajili ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khutba yetu ya leo itaelezea kuhusu mwanadamu. Mwanadamu huyu tutazungumza kuhusiana na kifo chake. Kwa ufupi, mada itazungumza kuhusu mauti. Mauti ambayo ndiyo kitu ambacho, ndiyo kiumbe ambacho kinakata kila aina ya starehe ya dunia kinapotajwa na kinapotokea. Ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mauti ndiyo ambayo yanaondosha raha za watu wote, inaondosha raha, starehe zote za viumbe aina zote. Linapotajwa neno la mauti au neno la kifo, basi kila mmoja nafsi yake imeshakuwa na wasiwasi. Lakini mauti ndiyo ndoto pekee ambayo kila mwanadamu ana uhakika wa kuweza kuitimiza, ila hajui ni lini ataweza kutimiza ndoto hiyo. Ni ndoto ambayo haikwepeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Suratul Jumaa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atuambie, qul, sema ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya mauti ambayo nyinyi munayakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika hayo mauti yatakutana na nyinyi, au nyinyi ni wenye kukutana na mauti. Baada ya kukutana na mauti, wapi mauti yatakupeleka? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, yatakupeleka wapi baada ya kukutana nayo? Thumma turadduna, kisha hayo mauti mkishakutana nayo nyinyi wanadamu mtarejeshwa. Thumma turadduna, kisha nyinyi mtarejeshwa. Tutarejeshwa na nani? Tutarejeshwa wapi? Thumma turadduna, kisha nyinyi wanadamu baada ya kukutana na mauti mtarejeshwa ila alimil ghaibi, kupelekwa kwa yule ambaye ndiye mjuzi wa mambo yasiyoonekana kwa macho, washahada, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sasa baada ya kuwa mwanadamu ameshakutana na mauti na amesharejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baada ya hapo sasa, fayunabbiukum, mtapewa habari nyie, mtaambiwa bima kuntum ta'maluna, kutokana au katika yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya katika dunia. Na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani kitu chochote. Jua kuongea unavyoongea, jua kuhonga ili uweze kusamehewa. Unatoa pesa ili mradi wewe uepukane na adhabu ambayo umepangiwa na sheria ya kidunia. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna namna hiyo. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha nyie wanadamu mtapewa habari kwa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya katika dunia. Safari ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni safari moja ngumu sana, ni safari nzito sana ambayo kila mwanadamu anapoangalia maovu yake anazidi kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapokaa akaanza kuhesabu makosa yake, yeye mwenyewe amekaa anaanza kuhesabu makosa yake, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu, yeye mwenyewe yuko peke yake. Hapa tayari mwanadamu huyu akili inamuingia sasa kwamba mimi nimekosea na mwenye kukosea anastahiki kupata adhabu. Anapokuwa yuko peke yake anaanza kuhesabu makosa yake, tayari mwanadamu huyu amejitambua na yupo tayari kuweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na yule ambaye anafanya makosa yake alafu baada ya pale anaenda kuyahesabu kwa watu, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu, na mpaka leo watu hawajui. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo unapoishi katika hii dunia, jiulize watu watakukumbuka na kitu gani? Unaasisi mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, unaasisi mambo ambayo baadaye itakuja kuwa ni fitna na muulizwaji ni wewe. Kwa hiyo katika maisha ya dunia tengeneza maisha yaliyokuwa mazuri ili uweze kuondoka kwa salama hapa duniani na kwenda kwa amani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umebeba zawadi, zawadi ambazo ni khairati mbalimbali, zawadi zilizokuwa nzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea ukiwa wewe ni mwenye furaha, na pia utajuta kwa ule muda ambao uliupoteza. Kwa hiyo qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Hapa kwenye matendo hapa ndipo ambapo kuna wafanya watu wawe wanaogopa kifo na kuna wapo ambao wanatamani kifo. Wacha Mungu waliopita waliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, kila mmoja aliomba kwa wakati wake, ninakuomba uniondoe ulimwenguni mapema nisije nikakutana na kizaazaa kinachokuja. Wapo mashekhe ambao waliweza kuomba dua hizo hadharani kwamba ninakuomba Mwenyezi Mungu unijalie niondoke ulimwenguni nisije nikakutana na hilo balaa linalokuja. Kwa hiyo mauti ni jambo ambalo lazima liweze kumkuta mwanadamu. Sasa litakukuta katika mazingira gani? Tatizo sio kufa, utakufa katika mazingira gani? Hili ndiyo swali ambalo unatakiwa ujiulize mwanadamu, utakufa katika hali gani? Utakufa uko barabarani unaendesha usafiri wako, au utakufa upo katika Ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, au Mwenyezi Mungu atakuletea mauti ukiwa wewe upo katika mambo ya haramu au mambo ya halali? Ni swali la kujiuliza wewe mwanadamu, mauti yatakukuta wapi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaambia masahaba zake, mnaposwali swala ya alasiri, swalini kuaga, yani mswali musiwe na uhakika kwamba mtafika magharibi. Ile swala yenu ile muiswali vizuri kama ndiyo swala ya mwisho. Kwa ajili ya nini? Anatambua kuna kifo, na kifo huwa hakiji na taarifa. Kiumbe ambaye hatambuliki ni malakul maut. Kiumbe huyu haonekani, lakini siku ya kukutana naye utajua ndiyo huyu amekuja. Hana jingine lolote huyu, anataka amana huyu ya Allah. Amana ya Allah ni roho yangu, achukue apeleke. Kwa hiyo wakati gani, sehemu gani, siku gani, matendo gani atakukuta nayo unayafanya. Na katika hii dunia uelewe kila unalolifanya kwako ni historia. Athari unayoiacha itazungumzwa kwa hali yoyote. Kwa hiyo unapoishi katika hii dunia, asisi vitu ambavyo hata vikizungumzwa inakuwa wewe kwako kuna faida, na kila siku unaongeza thawabu hata kama haupo ulimwenguni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, mtu yeyote ambaye ataanzisha au kuendeleza katika Uislamu au katika hii dunia sunnatan hasanatan, jambo lolote lile zuri, falahu ajruha, mtu huyu atapata malipo ya lile jambo alilolianzisha au kuliendeleza la kheri. Sio tu kupata thawabu ya lile jambo aliloasisi au aliloendeleza, wa ajru man amila bihi wa ajru man amila biha, na atapata malipo ya kila mtu ambaye atafanya jambo lile au ataendeleza jambo lile. La yanqusu min ujurihim shay'un, hakitoweza kupungua katika yale malipo yao. Wale watu 300 watakaofanya khairati zile, kila mmoja akipata thawabu 200, yule bwana atapata kila thawabu 200 kwa wale watu 300. Hiyo ndiyo faida ya kuasisi vitu ambavyo vinamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeasisi kuweza kuwasaidia watoto yatima, kile kituo kwa namna ambavyo kitaendelea kusaidia watoto yatima, itakuwa wewe kila siku unapata thawabu na itakuwa ni sadaka yenye kuendelea, kwa sababu wewe uliweka athari iliyokuwa nzuri. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yeyote ambaye ataasisi, ataanzisha au kuendeleza jambo baya, falahu ajruha au falahu wizruha, atapata yeye madhambi, atapata yeye malipo ya madhambi ya ile sunna, ya lile jambo ambalo kalianzisha au ameliendeleza. Wa wizru man amila biha, na atapata malipo ya kila jambo ambalo amelianzisha na kuliendeleza, na wale ambao watafuatia nyuma yake, wote wale kwa namna ambavyo wataweza kupata madhambi, ndiyo yeye naye anazidi kupata madhambi, kwa sababu yeye ilikuwa ni mwanzilishi, yeye ilikuwa ni mwendelezaji wa mambo mabaya. La yanqusu min auzarihim shay'un, haliwezi kupungua katika yale madhambi yao hata dhambi moja. Kwa hiyo athari unayoitengeneza katika dunia, tengeneza athari iliyokuwa nzuri.
Mauti hayamwogopi mtu yoyote. Mauti hayaangalii cheo. Mauti hayaangalii umaarufu. Mauti hayakuangalii wewe kabila gani, wewe dini gani, una umri gani. Mauti yanaangalia wakati wako umefika, lazima uondoke, wataka hautaki utaondoka. Wako wapi ambao walikuwa na ulinzi uliokuwa mkubwa zaidi, lakini mauti yamewachukua, viongozi hawajui nani kachukua roho ile. Anakuja malakul maut, anachukua roho mbele ya viongozi, ya wasimamizi, ya walinzi ambao wewe uko nao, lakini mauti yanakuja yanakuchukua wewe, kisha baada ya hapo yanakurudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa mambo ya ghaib na yenye kuonekana. Kiangalia miongoni mwa mazungumzo ambayo kuna watu waliweza kuzungumza na imekuwa ndiyo historia ambayo inazungumzwa sana. Mzee wetu ambaye ameondoka ulimwenguni jana alipata kuzungumza kwamba maisha ni hadithi. Mwanadamu, kuwa hadithi nzuri kwa hao ambao watakuja kusimuliwa. Ni maneno ambayo yanagonga katika nafsi kwa mtu ambaye kwamba ana akili, lakini kwa mtu ambaye hana fikra ataona kwamba huyu mwenyewe umri ushaenda, ndio anajirudi sasa hivi. Lakini ni fikra ambazo ni maneno ambayo yanaingia katika nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutawahuisha waliokufa, wanaktubu ma qaddamu, na tutaandika yale ambayo wameyatanguliza matendo yao, wa atharahum, na zile athari walizoziacha, alama, vitu ulivyoacha, umeasisi kitu gani, umefanya jambo gani, wa atharahum, na vile vile athari, alama, uliacha kitu gani, uliendeleza kitu gani. Kwa hiyo hapa kwenye wa atharahum, hapa Waislamu tunatakiwa tupangalie sana hizi athari tunazoziangalia, tunazozifanya. Je, itakuwa sisi tupo salama zitakapokuwa zinazungumzwa? Utakapoacha mtoto wa ndoa wa nje ya ndoa, umeacha athari iliyokuwa mbaya, kwa sababu kila akitokea anaambiwa yule mtoto wa fulani alimpata nje ya ndoa. Athari ile inazidi kukuumiza wewe, kwa sababu umeacha athari iliyokuwa mbaya. Lakini ikiwa umeacha mtoto ambaye yupo ndani ya ndoa, akionekana mtoto wa fulani yule pale, mama yake ni fulani, alimuoa mwaka fulani, wewe inakuwa athari ile inapozungumzwa hautokuwa katika mitihani, lakini kinyume na hivyo utakuwa wewe upo katika hasara. Na unapoasisi jambo uelewe kwamba watakaofuata wote na wewe utapata. Alianzisha kuua yule Habil. Habil ni mtoto wa Nabii Allah Adam alayhi salam. Aliweza kumuua ndugu yake kwa sababu ya kugombea mke. Akaapa, la aqtulannaka, nitakuua wewe. Sasa yeye ndiye mwanzilishi wa kuua, kwamba mimi kaniudhi sana huyu, nisimuone hapa, nimuue. Kuanzia mwanzo wa dunia mpaka sasa hivi, yule bwana kila siku anazidi kupata nini? Madhambi, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wa kuua, ndiyo ambaye kwamba ameonyesha namna ya watu kuweza kuua, kwamba huyu hapa anakukerakera, madaraka yako wewe haendi vizuri, muue huyu ndio utaweza kwenda vizuri, kazi zako haziendi vizuri, muue huyu hapa. Kwa hiyo athari ile pale inakuwa kila siku yule bwana anazidi kupata nini? Madhambi, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi. Nikimalizia, athari ambazo zinakuwa ni mbaya, aidha mtu ameweza kuanza, amepata pesa zake, Akaja akaanzisha mambo ya nini? Mambo ya haramu. Akaekea watu mabaa, akaekea watu aina mbalimbali za haramu. Kuna watu wana biashara mbalimbali za haramu wameziasisi, alafu wamejificha wasionekane, wamewapa watu ambao kwamba wanafanana na kazi zile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo tuwe ni wenye kufikiria sana kifo, kwa sababu kifo ndicho ambacho kitatukumbusha sisi kuweza kurudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya toba. Kinyume na hivyo, ikiwa hatukumbuki mauti, kila siku tutakusanya madhambi na tutaongeza moja, mbili, tatu kila siku. Na ili ujue kwamba kifo kinatisha, Nabii Allah Musa alayhi salam ilikuwa katika kutembea kwake alimuona mchungaji mmoja na ng'ombe wake, akamwambia mchungaji, ninaomba kuongea na yule ng'ombe wako mkubwa pale, ng'ombe ambaye amenenepa, ng'ombe ambaye ni fahari katika zizi. Nabii Allah Musa akamzungumzisha yule ng'ombe, akamwambia ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, mche Mwenyezi Mungu ewe ng'ombe, kesho utakufa. Basi alivyoambiwa vile yule ng'ombe alitikisa kichwa. Baada ya pale, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule ng'ombe anazidi kupungua, anazidi anakonda. Ikabidi yule mchungaji amfuate Nabii Musa, ng'ombe wangu ulimfanya nini? Ulikuja ukasema utakuzungumze naye, mbona akonda? Hebu niambie, ulimwambiaje yule? Kitu gani mzungumza na ng'ombe wangu, mbona anakonda? Akamwambia, nilimwambia mche Allah, hakika yako wewe kesho utafanyaje? Utakufa. Sasa ikiwa ng'ombe ametajiwa kifo na yeye wala hahusiki katika wale ambao kwamba wataulizwa kitu gani umefanya na kitu gani hujafanya, hayupo, lakini ilikuwa na hofu sana mpaka ikampelekea kuweza mwili wake ukaporomoka kwa sababu ya kufikiria kile kifo. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuishi katika maisha ambayo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwake yeye, kwa sababu yeye ni msamehevu na ni mwingi wa kukubali toba. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu wastami'u lahu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati adh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, kama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Ndugu zanguni katika iman, tunaendelea na hotuba yetu ya pili ambayo inaambatana na ile ya kwanza kwa ajili ya kuweza kukumbushana machache katika mengi. Tamalizia na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi sahihi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aweze kuwa makini, ajue ni kitu gani akikifanya atapata salama na kitu gani asipokifanya hatopata salama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Innal mayyita, hakika ya maiti, idha wudia fi qabrihi, wakati anapoingizwa katika mwanandani, katika kaburi yake, fa innahu yasma'u khafqa ni'alihim, hakika yake yeye anasikia sauti ya vile viatu vya watu ambao kwamba wamekuja kumzika. Fa in kana mu'minan, ikiwa maiti yule ni mu'min. Tusikilizane katika haya mambo ambayo nataka kuyazungumza. Fa in kana mu'minan, ikiwa yule mtu ni mu'min. Bwana Mtume anaelezea fa in kana mu'minan, hajasema fa in kana musliman. Kuna muislamu alafu na mu'min. Huwezi kuwa muumini mpaka uwe muislamu. Unaweza kuwa muislamu na usiwe muumini, lakini unaweza kuwa muumini na ukawa ni muislamu. Kwa hiyo muislamu anapoishia pale kwenye daraja ya uumini hajafika. Kwa hiyo ni kama vile kupanda cheo katika uumini. Kwa hiyo unaweza kuwa ni muislamu lakini sio muumini, muislamu lakini hujaamini. Kwa hiyo fa in kana mu'mina, maiti yule ikiwa ni mu'min, ni mwema, kanati salatu inda ra'sihi, swala yake ndiyo ambayo itakuwa ni msimamizi wake, ndiyo mlezi wake, inda ra'sihi, kwenye kichwa chake. Umeshalazwa, basi ile swala itakuja kaa katika upande wa kichwa. Fa in kana mu'mina kanat salatu inda ra'sihi, swala hiyo inakuwa katika upande wa kichwa. Wasiyamu an yaminihi, kufunga saumu hii itakuwa katika upande wa kulia. Wazakatu inda shimalihi, an shimalihi, wazakatu an shimalihi, zaka nayo itakuwa katika upande wake wa kushoto. Wa fi'lul khairat, matendo mema sasa, mina sadaqati, kutokana na sadaka, wasila, kuunganisha udugu, waliogombana ukaweza kuwapatanisha, ni miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa zaidi. Kuwaunganisha watu, watu hawapatani, ukatafuta namna mpaka waweze kupatana, wewe itakuwa umefanya khairi kubwa sana katika hii dunia. Kwa sababu hata Musa Samiri alipoachiwa majukumu na Nabii Allah Musa, alipowaona wale watu wanaabudu ndama na wameshaambiwa kwamba ile pale ni shirki, aliwaacha kwa sababu angesema yeye wangempinga. Nabii Allah Musa alipokuja pale akamlaumu sana, akamwambia usinilaumu ndugu yangu, nimeechelea kuwagombanisha watu, kuwatenganisha watu. Kwa hiyo aliechelea nini? Kuwatenganisha watu. Kwa hiyo minasadaqat wasila, kuunganisha udugu, inda rijlihi au inda rijlaihi. Matendo mema sasa, aidha kumsaidia mtu mwenye shida, ukamtafutia mtu ili mradi shida zake zifanyeje, ziweze kuondoka, matatizo aliyokuwa nayo yaweze kuondoka, vinakaa katika upande wa kushoto. Taelezea kwa haraka haraka. Baada ya pale sasa, kila kimoja kimekaa sehemu yake, kama ulikuwa ukivitekeleza. Ikiwa kama wewe unaswali, basi swala itakaa kule na itakutegemea. Fayuta aladhabu an qibali ra'sihi, adhabu italetwa katika upande wa kichwa chake. Qalati salatu, itasema swala, ma min qibali madkhal, upande wako huu hakuna njia ya kuingia adhabu hiyo. Huyu ilikuwa kiswali swala tano, kwa hiyo huku bwana leo hakuna adhabu, chunguza upande wa kulia. Kama ilikuwa yeye mtu ni mwenye kuweza kufunga au alishindwa kufunga lakini akafuata zile taratibu kwamba mimi siwezi kufunga kisheria, akazifuatia zile taratibu akaweza kutimiza, anahesabika yani miongoni mwa wale waliofunga. Huwezi kufunga lakini umeambiwa ikiwa huwezi kufunga fanya 1, 2, 3, na yote hesabiwa katika wale ambao kwamba wanafunga. Kwa hiyo adhabu italetwa katika upande wa kulia. Kama ilikuwa unaswali au kama ilikuwa unafunga, swaumu itakukinga wewe na adhabu. Msimpige, msimwadhibu huyu, ilikuwa akifunga. Katika upande wa zaka, kama ilikuwa wewe ni tajiri na uliweza kutekeleza ibada ya kutoa zaka, basi zaka yako itakutetea, ndio itakuwa mtetezi wako pale kaburini. Hayo matendo mema ndiyo ambayo itakuwa ni miongoni mwa watetezi wako. Hii hadithi ni sahihi, unaipata katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kwa hiyo haya matendo kila mmoja ayaangalie yeye yupo katika matendo gani. Kiangalia swaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia bado siku 11 au siku 10.
Kutokana na mwandamo wa mwezi utakavyokuwa, ukitoka na 29 basi bado siku 10. Ikiwa utatoka na 30 basi bado siku 11. Kwa hiyo sisi tunasubiria mwezi tuweze kuangalia na tuweze kufunga. Tusidownload vidonda vya tumbo. Ikiwa unavyo basi mshukuru, yani kuwa na subira katika huo mtihani aliyokupa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala na daktari wako. Mimi nina vidonda vya tumbo, je, saumu haitoniathiri? Kwa hiyo mimi sio daktari, daktari atakupa mwelekeo bana, kwa hivi wewe fanya hivi, fanya hivi, utaweza kufanyaje? Utaweza kufunga au huwezi kufunga. Kwa hiyo kila mmoja ukweli anaujua, usidownload vidonda vya tumbo kwa sababu Ramadhani imekuja. Kama unavyo kweli simama na uweze kutafuta tiba, lakini kama huna usividownload kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye kwamba anakujua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurukum fashkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sini sallallahu alaihi wasallam. Istawu wa'tadilu.